Sasa leo na jambo langu. Leo nataka nikuonyeshe bara langu mimi. Lambalamba. Twende nikakuonyeshe bara langu. Ila leo nataka nikuonyeshe surprise. Au nikuonyeshe zawadi mauya. Kwa ufupi zawadi namaanisha. Na nikuonyeshe mambo yangu, bara langu mimi Lambalamba. Nataka nikuonyeshe ndani. Let's go. Tulia, usiwe na haraka. Sina balaa dogo mimi Lambalamba. Nadhani unanifahamu vizuri. Twende ndani ukaone. Safina. Mashallah mtoto. Ah. Nantia kwenye zambi mimi. Usiniangalie.
Wewe. Hata huyu. Huyu si ndo anamtafuta huyu wewe. Asa, huyu wewe wa kazi gani?
Huyu nina kazi naye. Amenisumbua sana. Amenizalilisha sana. Nina kazi naye binafsi.
Misukule uliokuwa naye ndani humu huuliziki?
Na hata mimba aliyokuwa nayo tumboni ni faida kwangu. Nasubiri ajifungue ni ile nyama teke sana ya mtoto mchanga. Makosa aliyofanya huyo pale alipopoteza usichana wake, napo ndipo nguvu zake zote zilipokwisha.
Tatizo lako wewe Lambalamba hauliziki. Alafu ushauriwi, ushauriki. Umemficha huyu endapo wenzao wanamtafuta. Hutaki hata kushirikiana na wenzio. Yaani wewe sijui upoje wewe.
Tushirikiane ile nyama tumboni tule yote, tule wote wawili.
Sasa huyu wewe wa kazi gani?
Toke.
Oh, mchana mweusi.
Sijui ni nani ambaye amekuonyesha njia ya kweli. Maana leo imekuwa ni ajabu. Unataka tuonane? Hebu karibu kwenye ulimwengu wangu, ulimwengu wa raha na starehe. Nadhani ukiwa na mimi hakuna kitu ambacho kitachokushinda. Utapata kile ambacho unakihitaji kwa wakati na kwa muda sahihi kabisa. Maana wewe ni binti mzuri sana na unatakiwa kuwa na watu kama sisi, na sio yule mtu wako yule ambaye haeleweki eleweki, hana nyuma wala mbele.
Mimi nafikiri sio ajabu. Kwani wewe si unafurahia uwepo wangu hapa?
Na ndio.
Nimekuja kuonana na wewe katika hayo mapenzi unayoongelea. Basi kuna vitu uongeze au upunguze, ikiwezekana uache kabisa. Wewe ni kijana mzuri sana, lakini kasoro yako ni moja. Unaamini pesa ndo kila kitu. Nitajisikia vibaya nikikuona unaamini pesa wakati unajua kabisa mahusiano ni nini, mapenzi ni nini. Embu jaribu kushawishi moyo wangu katika hali ya mahusiano na sio kwa pesa. Moyo wangu uridhike na mwili wangu uchague kuwa ni mali yako. Sidhani kama kuna jingine zaidi ya hilo.
Mkuu, nashukuru kwa nguvu ulizonigaia. Sasa hizi naweza kumiliki misukule jinsi ninavyohitaji mimi.
Sawa sawa. Na hata hivyo zipo nguvu zaidi.
Habari leo. Jina lako? Ba. Kwa nini nyinyi ujumbe wangu hamna ama taarifa yangu mimi hamna? Kama nitakuja kuingilia humu. Naanza kuintroduce upya mimi afisa elimu na mafuta ya ufundi. Sawa, napita kila nyumba na kukusanya majina kuwapitia watu kuna mekwa.
Wewe aliyekuambia kuna mwanafunzi humu nani?
Ni elimu na mwisho.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Kama una maisha basi hauna funguo, kama una funguo basi hauna elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha kwa kila nyumba, haijalishi wewe umri wako, hata kwa mzee safi tu. Kwa nataka jina, niingiza katika orodha ya attendance.
Aliyekwambia anataka kusoma nani?
Nachezea na serikali eh. Sawa. Ila ukiniona nimerudi tena hapa, mkikijua hivyo nakuja kwa baba Misobe Misobe. Kwanza rais makamu yake serikali nzima nakuja nayo hapa. Ng'ong'ongo nye.
Wewe nisikilize. Na kuonyesha kidole, na hichi kidole kina maana kubwa sana. Ipo siku utanikumbuka.
Acha kunitisha bwana, nikupokee maiti bwana au marehemu. Ba, wewe ng'ong'ongo.
Unakwenda wapi?
Mkuu, huyu kijana ameleta sana dharau. Inahitajika tumfundishe adabu. Tumgeuze kitenesi ili usiku tumchezee rede.
Achana naye. Aliyezoea kujisaidia kichakani, ipo siku atarudia.
Oh, mchana mweusi. Oh.
Tumewaita hapa kwa sababu tunahitaji msaada wenu katika hii kesi. Hivyo basi, nitahitaji maelezo yenye ukweli ndani yake ili muweze kutusaidia juu ya kupotea kwake. Mnaweza mkaniambia mnafahamu ukweli gani juu ya hii kesi?
Yeah, ni kweli afande. Afande, Safina kweli alipotea katika hospitali yetu, lakini sisi tunaamini kuwa ametoroka baada ya yule ujumbe kukuta pale
Huo ujumbe mliukuta wapi?
kitandani.
Wa kwanza kuupata huo ujumbe alikuwa ni nani?
Nilikuwa ni mimi afande.
Baada ya kuona huo ujumbe ulichukua hatua gani?
Nilipouona nilimfuata Dr. Jordan nikamshirikisha na ndio maana tumefika hapa.
Huyo Dr. Jordan ni nani?
Ni mimi hapa afande.
Mnaweza mkanipa maelezo mafupi ya huo ujumbe?
Ni sawa, lakini hatukuja na ile barua ambayo aliacha yule mgonjwa.
Bado sijatosheka na maelezo yenu juu ya kupotea kwa Safina, kwa sababu hata huo ujumbe aliouacha unaonyesha dhahiri kabisa kwamba haukuandikwa na yeye. Kwa maana hiyo, hatuwezi kusema kwamba Safina ametoroka na kuamua kwenda kuishi mbali. Hivyo basi, bado tunazidi kutafuta ushahidi. Kwa sasa mnaweza mkaenda. Nitakapowahitaji tena nitawaita.
Asante afande.
Jordan, tunafanyaje sasa?
Sijui tunafanyaje. Acha tuone, maana hakuna njia nyingine kwa sasa.
Wewe hivi una akili kweli wewe? Yaani umeamua kunichanganya mimi na hii misukule yako? Ulikuwa unafanya nini hapa?
Hamna, nilikuwa namkagua ndevu
Ulikuwa unatafuta ndevu, si ndivyo eh? Umeziona?
huku. Nimeziona za huku juu.
Umeona za juu eh?
Yaani ni mwanaume uliokosa akili afu huna hata haya. Wewe msukule si una mimba huo? Yaani jinsi gani umekuwa huna hata roho ya huruma wewe? Kitendo cha leo ulichokifanya kiukweli umenikwaza. Hebu amka uvae nguo zako hapo utoke hapo.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh,
Vipi kaka?
Shangazi.
Shangazi? Amefanya nini shangazi?
Neila,
Abe kaka.
uko sawa?
Nipo sawa.
Sahil, kuna shida kwani?
Hapana.
Usijali, hizo ni ndoto tu za mchana.
oh, mchana mweusi.
Hata kama mlimkamata na mzigo, ilibidi mnipige simu mimi kwanza, lakini sio kumchukua kijana wangu na kuja kumleta ndani huko.
Hii ni sheria na tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Tulimkamata na ushahidi, hatukuwa na budi kumweka hatiani.
Ni mara ngapi mimi na nyinyi tunafanya kazi? Iweje sasa hivi ndio mchukua kijana wangu na kuja kumweka ndani? Ha? Hata kama ni sheria, lakini sheria kwangu si kitu.
Labda tu nikukumbushe, sheria ni msumeno, ukata huku na huku. Haijalishi ni mara ngapi tumefanya nawe kazi, lakini sisi kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na lazima nitimize majukumu yangu.
Hivi maaskari wajinga kama nyinyi huwa wanatoka wapi? Ha? Naongea nini wewe, unaongea nini? Kwa kijana wangu unamtoa au mtoi?
Haiwezi ikawa rahisi kama unavyofikiria.
Unataka hii kazi yako uendelee kufanya au hutaki kuendelea kufanya hii kazi yako? Nijibu jibu moja tu.
Okay, sawa, lakini tambua kwamba hii ni sheria na lazima itafuata mkondo wake.
Mtoe kijana wangu. Uko sawa?
Niko sawa. Nilikwambia sasa umejionea.
Unapaswa kusaini hapa.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Blaza samani.
Bila samahani.
Kuna dada nilikuwa namuulizia.
Ndio.
Simu zangu kama nionea na picha yake hapa.
Ni upi?
Huyu hapo.
Huyu mdada si ndio yule tulimuona Mji Mpya jalalani?
Bila shaka ni yeye, tulimwona Mji Mpya jalalani. Na kingine samahani, hivi amepatwa tatizo gani?
Bro, huyu ni mtu wangu. Amepata matatizo ya akili.
Maskini.
Ameondoka nyumbani ndo nina kazi ya kumtafuta.
Neila. Neila.
Hiyo mji mpya ndo iko wapi? Ndio.
Neila mama, jo. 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 Neila mama, jo.
Ngo ya ngongo kwetu sangala ngongo ya ngongo.
Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.